Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathiran wa ba'd. Ndugu Waislam, tunaendelea na Suratu Nazi'at. Tumeona katika sura hii namna alivyotueleza Allah Subhanahu wa Ta'ala viapo tofauti ambavyo ameviapa juu ya malaika wake wenye sifa mbalimbali, kisha akatueleza uzito huo wa kiyama na kwamba viapo hivyo ameviapa kwa ajili ya kukieleza kiyama ni kitu gani. Kitakaposimama kiyama baada ya kupulizwa mabaragumu mawili, nyoyo siku hiyo zitakuwa zimejawa na hofu, na macho ya hao wenye nyoyo hizo yatakuwa yamedhalilika sana, na hao ni wale kufar kafaru birabbihim au fujar fajaru wa asau, ni wale waliomkufuru Mola wao au waasi ambao wametenda maasi mbalimbali hata kama ni Waislamu. Siku hiyo kwao itakuwa ni nzito. Yaquluna a inna lamarduduna fil hafira, watasema hivi kweli sisi tutakuwa ni wenye kurejeshwa tena? Yaani baada ya kuwa sisi tushaingia katika alhafira, makaburi, kutakuwa na mrejesho mwingine? Ni kweli sisi tutafufuliwa? Wanajiuliza swala hili. Aidha kunna idhaman nakhira, hivi sisi tukishageuka kuwa ni mifupa ambayo ni nakhira, mifupa iliyosagika, mifupa ambayo Ibn Abbas anasema huitwa nakhira pale inapokuwa mifupa hiyo imechakaa na upepo unaingia ndani yake, mifupa nakhira. Mwanadamu katoka mbali, katoka katika hali ya kwamba ameumbwa na maji na baadaye anarejea kuwa ni mifupa. Mifupa imechakaa, imesagika yote. Sasa wao wanasema sisi tukishakuwa ni mifupa ambayo nakhira, tutarejeshwa vipi? Ukiangalia katika akili ya kibinadamu ni kwamba viumbe hawawezi kurejea wenyewe wala kurejeshana wao kwa wao, kwa sababu kiumbe hawezi kuumba. Kiumbe hawezi kuumba hata riziki ya tunda moja au punje moja ya nafaka. Kiumbe hawezi, ni kweli, lakini al-Khallaq huwa al-Qadir, muumbaji ambaye anaumba sana ni mweza. Kama ambavyo amemuumba kutokana na maji ya uzazi, atamrejesha upya. La yu'jizuhu shay, yeye hakuna kitu kinachomshinda. Sasa wao wamekuwa wakijiuliza, a idha kunna idhaman nakhira qalu tilka idhan karratun khasira, wakasema huko kurejeshwa basi kutakuwa ni mrejeo wa hasara sana huo, kama tutarejeshwa baada ya kufa kwetu, kwa hakika mrejeo huo utakuwa ni mrejeo wa hasara. Neno karratun manake ni rajaa, mrejeo huo utakuwa ni wa hasara kwa sababu hatujaandaa sisi. Wao wamejipanga vizuri juu ya dunia yao, na kawaida ni kwamba watu wasioamini akhira hawajiandai kwa ajili ya akhira, wanajiandaa kwa ajili ya dunia. Basi dunia itakuwa nzuri kweli kweli, wamejitayarisha kisawasawa, lakini akhira hawana kitu. Tilka idhan karratun khasira fa idha hum bisahira fa innama hiya zajratun wahida, basi ghafla moja watasikia zajra, zajra moja kubwa sana. Yani wakati wao wanajiuliza bado wako duniani kwamba kweli tutarejeshwa tukishageuka kuwa ni mifupa iliyosagika. Allah anasema ghafla watu watakapokuwa wanaendelea kujiuliza, maana mpaka hao kufaru watakaobakia karibu na kiyama itakuwa hoja zao ni hizi hizi dhaifu, kwamba sisi tukishageuka mifupa tutarejeshwa vipi? Ghafla watasikia zajratun wahida, ukelele mmoja. Duniani wache wajiulize, watasikia ukelele mmoja tu kwanza hapa duniani wa kuwamaliza wote, nayo ndio nafkhatul ula.
Halafu kuna zajratun wahidatun lilba'th, ukelele mmoja tu wa kufufua watu. Ni ukelele mkubwa sana, na asili ya neno zajara amegomba, na kugomba hakui kwa sauti ndogo. Mswahili hasemi fulani anagomba alafu ikawa anasema kwa sauti ndogo huyo mgombaji. Hapana, kikawaida kugomba kunakuwa kwa sauti. Basi kufufuliwa kwa watu kutakuwa ni kwa ukelele mithili ya ugombaji. Fa innama hiya zajratun wahida, ni kelele moja tu hilo litawafufua watu. Mpaka Al-Hasan al-Basri anasema zajratun min al-ghadab, kelele la hasira hilo. Ndio maana tukatumia neno kugomba. Ina maana ya kwamba kufufuliwa kwa waja kutaambatana na hasira za Mola. Hata lile kelele la kufufuliwa kwao itakuwa mithili ya ukelele wa mzee anayeamsha wanawe ambao hawaamki, wamekuwa wakaidi wazito. Sasa ananyanyua sauti kubwa ambayo mpaka wale watoto watatanabahi, wataamka, watajikuta mara moja usingizi umeruka, kwa sababu kuna nini mpaka ikawa ukelele huu. Zajratun min alghadab. Ndio maana Ibrahimu Taimi naye alipokuwa anaifasiri aya hii na kuieleza akasema, ashaddu ma yakunu rabbu azza wa jalla ghadaban ala khalqihi yawma yab'athuhum, Mola atakuwa na hasira kubwa sana juu ya waja wake siku ile ambayo atawafufua. Litakuwa ni zajra kubwa. Na Allah kwa ajili ya kuwafufua waja hatohitaji kuwa na ukelele wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, hatohitaji hivyo. Ni ukelele mmoja utarusha ile hali yote ya kutojielewa na watu watajikuta wameshasimama mbele ya Allah. Fa idha hiya zajratun wahida. Na katika Suratul Qamar Allah anasema yauma yad'ukum fatastajibuna bihamdih, siku hiyo atakuiteni mutaitikia kumuitikia yeye jalla wa ala, hali ya kuwa mnamsifu na kumshukuru. Watadhunnuna illa bithtum illa qalila, na mtadhania kwamba hamjaishi ila muda mchache. Wama amruna illa wahidatun kalamhin bilbasar, na haikuwa amri yetu isipokuwa moja tu, ukelele mmoja tu, kalamhin bilbasar, kama kupepesa kwa macho. Na hiyo aya Al-Qamar pia inaonyesha kwamba Allah ataweka amri yake mara moja tu kwa zajratin wahida, ukelele mmoja tu. Na katika Suratu Nahli akasema wama amru saa illa kalamhi albasari au huwa aqrab, na halikuwa jambo la kiyama ila ni kama kupepesa jicho au kiko karibu zaidi. Ndugu zangu Waislamu, ukelele huo mmoja utawafanya waja waamke, wajikute tayari washakusanywa katika ule uwanja. Fa idha hum bisahira, tahamaki ghafla moja watakuwa wapo katika uwanja mmoja. Asahira ni uwanja tambarare, uwanja uliofananishwa na alkhubzu naqi, ule mkate msafi ule ambao umetengenezwa ushatolewa makapikapi, yaani ni unga wa ngano safi, ukatengenezwa kitu kama chapati, ikatengenezwa ikiwa laini, ukipitisha kidole haina mkwaruzo. Ndio unga huo safi uliotusababishia tupate mkate safi kama huo. Basi jambo hilo ndo mfano wa ardhi hiyo ya Kiyama. Allah anasema yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard was-samawat, siku hiyo ardhi itageuzwa isiwe hii na mbingu zitageuzwa zisiwe hizi. Wabarazu lillahi alwahidi alqahhar, na watadhihiri waja mbele ya Allah mmoja mtenza nguvu. Na katika Al-Kahf Allah anasema wayasalunaka anil jibal, katika Taha, wayasalunaka anil jibal, wanakuuliza kuhusiana na milima. Faqul yansifuha rabbi nasfa, waambie Mola wangu ataing'oa ng'oa milima hiyo. Fayadharuha qa'an safsafa, ataifanya iwe ni ardhi ya uwanda uliokaa sawa. La tara fiha iwajan wala amta, hutoona mpindo katika ardhi hiyo, haitokuwa na mpindo, haitokuwa na muinuko. Ardhi safi imewafanya watu wote wamesimama, mpaka jicho lako litamuona aliye mbali kama linavyomuona aliye karibu. Yanfudhuhumul basar wa yusmi'uhumus saut, jicho linawapenya wote, linamfika mpaka wa mbali na wa mwisho, na sauti inamfanya kila mmoja isikie hata aliye mbali vipi. Ndio Allah akasema watara al-ardha bariza, na utaiona ardhi imedhihiri.
Kwa sababu milima ishaondolewa. Wa yauma nusayiru aljibal wa tara al-ardha bariza, siku hiyo tutaiondoa milima na utaiona ardhi imedhihiri kwa kudra na uweza wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watu watadhihiri mbele ya Mola wao. Ardhi mpya ndugu yangu hiyo, lam yu'mal alaiha khati'a wa lam yuhraq alaiha dam, haujawahi kutendwa uovu na uasi juu ya ardhi hiyo, wala haijawahi kumwagika damu. Ardhi mpya ya kusimamisha waja, halafu tena wahukumiwe. Fa idha hum bisahira, ilo neno idha linaitwa idha fujaia, yaani ghafla moja baada ukelele huo wa kufufuliwa, watu watajikuta wako kwenye. Kwani ndugu zangu, wakati mimi nazungumza na nyinyi haya, tunadhani kwamba iko mbali. Hiyo idha ni ya ghafla, hiyo ghafla moja tu, mara baada ya muda mfupi wanadamu watajikuta wameshakusanywa. Kesi ya kufa inakuja fajaa na ya kufufuliwa ni fajaa. Mambo haya ni ghafla tu. Hal ataka hadithu Musa, wewe ya Rasulallah, ewe mtume wetu kipenzi, wewe imekujia habari ya Musa? Wewe unajua habari yake ikoje? Tukio la Musa ni tukio kubwa mpaka mtume anaambua imekujia habari hiyo. Ni tukio kubwa mpaka Allah akawa anaikariri habari hiyo katika Al-Quran katika juzuu tofauti. Hal ataka hadithu Musa, imekujia habari na hadithi ya Musa. Idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddasi tuwa, pali Mola wake mlezi alipomwita katika bonde hilo, bonde lililotakaswa na kusafishwa, bonde takasifu linaloitwa Tuwa. Mola wake alimwita akampa utume, akamwambia idhhab ila firauna innahu tagha, nenda kwa Firaun, hakika Firauni amevuka mipaka. Amevuka mipaka kwa sababu anamiliki shi, ana mamlaka na ana mali na anahisi hahitaji. Kumbe Musa ndo hahitaji zaidi kuliko yeye, kwa sababu Musa istaghna bi rabbih, ametajirika kwa kuwa ana Mola. Yeye mwenyewe utamwona maskini, lakini ana Mola ambaye yuko tayari kumpatia lolote wakati wowote. Ndio maana aliwaletea almanna wasalwa katika hali ile ya miaka 40 katika jangwa la Saina. Kuna utajiri bora kuliko utajiri wa kuwa unaye Allah, mmiliki wa riziki. Musa istaghna bi rabbih, ambapo Firauni alipigwa na adhabu ya asinina, miaka ya shida na tabu ilimkuta Firauni. Alipigwa na haja na shida ya uhitaji wa maji, ikawa kila anachokiendea katika maji kinageuka kuwa ni damu, katika adhabu alizopewa na Mola wao. Siku zote aliye mbali na Allah, huyu ndio mhitaji. Na yule ambaye iqtanaa rabbuh wastaghna bi rabbi, iqtanaa bi rabbih wastaghna bih, kakinai kwa kupitia Mola wake na akatajirika na kuonyesha kwamba hahitaji mwingine, anamhitaji Allah, huyu ndio tajiri wa kweli. Lakini utajiri wa dunia unamdanganya mwanadamu, unampa tughyan, kiburi na jeuri. Na Allah amesema kwamba mja anakuwa na kiburi na jeuri anapojiona hahitaji. Innal insana la yatgha arraahu istaghna, hakika mwanadamu huvuka mipaka anapojiona amejitosheleza. Kwa na Firauni naye kwa sababu ya mali zake, kwa sababu ya jeshi lake, akajiona yeye si mhitaji, akajiona yeye tajiri, akavuka mipaka. Huyu mvukaji mipaka, nenda kwake, fakul hal laka ila an tazakka, mwambie je, wewe unataka utakasike? Hayo maneno hal laka ila an tazakka, uslubu al-ard, ni namna ya kumwekea mbele jambo kwa kumkhiarisha kwamba unalitaka hili, unataka kutakasika wewe. Ina maana ya kwamba ilikuwa ni kauli la ya laini na uzuri. Sasa hebu angalia upande wa Firauni tughyan, lakini upande wa Musa ulitakiwa na Mola wake we ni upande wa ulaini, au kabili ujeuri na kiburi cha Firauni kwa ulaini. Na kule katika Taha aliambiwa wazi wazi yeye na Harun, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, mwambieni kauli laini, huenda akakumbuka au akamuogopa Mola wake. Yuko mmoja alimtolea mawaidha ya ukali mmoja katika makhalifa wa Kiislamu waliopita huko nyuma. Yule khalifa akamwambia, lastu biafjara wa atgha min Fir'aun walasta biafdala min Musa, Wa maa dhalika qala Allahu li Musa faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru wa yakhsha. Alimwambia, mimi unanitolea mawaidha si mbaya kuliko Firauni, na wewe si mbora kuliko Musa. Lakini pamoja na hayo Musa aliambiwa na Mola wake ampe kauli laini Firauni. Ina maana ya kwamba kama anayestahiki kauli ya ulaini, mimi nastahiki zaidi kuliko Firauni, kwa sababu si mbaya kama Firauni, mie sikuwa mfano wake wala sijamzidi. Na kama aliyekuwa anastahiki kutoa kauli ya ulaini zaidi ilikuwa ni wewe kumzidi Musa, kwa sababu wewe una mapungufu mengi, kwa hiyo ulistahiki unipe ulaini wa ziada, kwa sababu kama mimi na kasoro na wewe pia unanitolea mawaidha una kasoro zako, hukuufikia wema wa Musa wewe. Sasa mtu mwema kama Musa alofikia level kubwa ya wema juu ya mbaya kama Firauni aliyefikia level mbaya zaidi ya ubaya, bado mwema huyo sana alitakiwa awe laini sana juu ya yule mbaya sana. Mimi je, mbona unanipa ukali, unanigomba? Na haya yalikuwa ni maneno ya hekima aliyoyatoa khalifa huyu, yaliyofaa kuwa ni manufaa kwa huyo aliyempa mawaidha kwa ukali, na manufaa kwa kila mtoa mawaidha na mtoa nasaha na kila mwalimu. Ndugu zangu Waislamu, ulaini ndiri hata katika majumba. Majumba yanatengenea kwa ulaini na yanaharibika kwa ukali. Majumba yanatengenea kwa ulaini na yanaharibika kwa ukali. Majumba haya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha idha arada bi ahli baitin khairan adkhala alaihim rifq, Allah akiwatakia watu wa nyumba fulani kheri anatia upole kwao. Wakati mwingine kinachoharibu ndoa si kwa sababu matumizi mwanamke hapati, wala si mambo ya unyumba baina yake na mkewe mwanamme huyu, ni kwamba zile haja za kike zinatimizwa katika majumba, kuanzia ya kitandani mpaka ya jikoni zote. Lakini ukali unaharibu, lakini ukali unasababisha ndoa hiwe na mfarakano, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema Allah akiwatakia kheri watu wa nyumba anaingiza upole. Akiwa mpole mmoja kati ya wanandoa wawili, mke au mume, hiyo ni shida katika ndoa. Malezi yanataka upole, ndoa inataka upole, ajira baina ya bosi na waajiriwa wake inataka upole, taaluma baina mwalimu na wanafunzi inataka upole, nasaha na mawaidha baina ya shekhe na wafuasi wake wanaomsikiliza panahitajika upole. Katika kila jambo upole unatengeneza na ukali unaharibu. Upole ni pambo na ukali ni dosari. Firauni anapewa upole na Musa. Halaka ila antazaki, unataka utakasike wewe, unalitaka ili jambo. Wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, unataka nikuongoze uelekee kwa Mola wako ili uogope. Ina maana kwamba kupelekwa Musa kwa Firauni kulikuwa kuna mtaka Firauni asilimu, asamehewe, afanikiwe. Kweli kashachinja wengi katika watoto wa wana wa Israeli, watoto wa kiume kashachinja, watoto wa kike kashadhalilisha kwa kuwafanya watumwa. Kweli tabaka lake, tabaka la Al-Aqbat, limekuwa likinyanyasa tabaka la Banu Israil, na Israil ni Yaqub. Kwa tukisema Banu Israila ni vizazi vya Yaqubu, hivyo vizazi vya Yaquba na Yusuf na Binyamin na Yahudha, wale ndugu 12, vizazi hivyo, vizazi vya mitume vilivyotokana na Ibrahim aliyemzaa Ishaq, Ishaq ambaye kamzaa Yaqubu, ndio Israeli mwenyewe huyo. Yaqubu aliyezaa watoto 12 akiwemo Yusuf, watoto 12 waliozaa wana wa Israeli. Na imekuwaje wana wa Israeli wakawa wako Misri wananyanyaswa wakati kwao ni Shamu? Si ni pale Yusuf alipomuita baba yake na mama yake na ndugu zake waje Misri, watoke Sham sasa awakirimu. Na Yusuf aliishia Misri kwa tunavyoijua historia yake. Alipowaita pale wakaishi wakazaana mpaka akaja akapatikana Musa. Miaka mingi baina ya Yusuf na Musa, wana wa Israeli wakajikuta wako Misri. Firauni si mwana wa Israeli, yeye na lile tabaka lake la kabila lake la Al-Aqbat, ikawa sasa wanawanyanyasa wana wa Israeli. Matendo kama hayo ya unyanyaswaji ya muda mrefu hayakumfanya Firauni akoseshwe fursa ya Uislamu na dawa. Ndugu zangu Waislamu, kila sikio linatakiwa lifikiwe na dawa, kila sikio lifikwe na iman.
Haki ya sikio kupata dawa ni kubwa zaidi kuliko haki ya tumbo kupata chakula. Zaka ya mali ya kusimamia miili ya watu, mwili uvishwe ulishwe, si zaka yenye umuhimu zaidi kuliko zakatu nafsi kupitia sikio, kila nafsi ipate utakaso wa moyo, maana zaka ni utakaso. Lakini kwa sababu zaka ya mali wanapewa fukara na masakina na mfano wao, inna masadaqatu lilfuqarai wal masakin, basi na zakatu nafsi Allah ameijalia kwa wenye haja, waloonyesha uhitaji mbele ya Allah, wahitaji ndio hapa Allah atawapa hidayah. Wasohitaji sio fukara ila alhidayah, wananyimwa utakaso wa nafsi. Na ndio maana Allah akamwambia mja wake kwamba huyu aliyekuja anataka, anaogopa, ana juhudi, kaja kwa anataka, huyu ndio akupewa zakatu nafsi, huyu zaka ya moyo na nafsi, utakaso wa nafsi yake kwa kupewa imani, kwa sababu kaonyesha uhitaji. Wama yudirika la'allahu yazakka, ni jambo gani linalokujulisha kwamba huyu kipofu Abdullah ibn Maktum ibn Ummi Maktum huenda angetakasika huyu, au yadhakkar fatanfa'ahu dhikra, au akakumbuka ukumbusho ukamfaa. Amma man istaghna, ama yule aliyejitosheleza akaonesha hahitaji, fa anta lahu tasadda, we huyo ndo unajitokeza kwake. Wama alaika alla yazakka, wala sio juu yako kama hajatakasika huyo. Utakaso hapewi huyo, zakatu nafsi hapewi huyu kwa sababu hajataka, hana ufukara nayo, hajaonyesha uhitaji. Wa amma man jaaka yas'a, ama aliyekujia anaharakia anakwenda mbio, wa huwa yakhsha, hali yakuwa anaogopa, fa anta anhu talaha, we huyo ndio umeshughulika na mwingine ukaacha huyo. Kwa hiyo zakatu nafsi ni haja ya wote, lakini Firauni hakuionyesha kwamba anataka. Fahalaka ila antazaka, unataka utakasike wewe Firaun. Wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, unataka nikuongoze nikuelekeze kwa Mola wako uogope. Faarahu al-ayata al-kubra, akamwonyesha alama kubwa kwelikweli, alama ya kumwonyesha wazi wazi kwamba mimi ni mtume wa Allah na ili nilokuletea lina maana kubwa. Oh, Waarabu anasema laqad asma'ta law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi. Ushamsikilizisha tayari huyo unayemwita lau kama yuhai, lakini hana uhai unayemwita. Ukimwita maiti atakusikia vipi? Akuitikia. Lakini ungemwita yuhai ingekuitikia bwana. Sauti yako ishatosha kwa asikie huyo, ishatosha. Lakini sikio la kufa halisikii dawa. Sikio la kufa halisikii dawa. Umeona hilo neno kufa? Ndio hapo Arabu akasema laqad asma'ta law nadaita hayya walakin la hayata liman tunadi. Angekuwa ashasikia tayari huyo unayemwita kama angekuwa yuhai, lakini kafa na sikio lake limekufa, hana uhai unayemwita. Moyo wa Firauni ulikuwa ushakufa, na moyo uliopigwa muhuri uliokuwa ushakufa haurejei tena, haurejei tena. Tabu sana. Sasa akamwonyesha alama kubwa, fakadhaba wa asa, lakini yeye akakadhibisha akaasi. Kamwonyesha wazi wazi namna bakora inavyogeuka kuwa nyoka anayekwenda mbio, anayetisha. Akamtilia mkono wake katika kwapa, kisha akamtolea mkono na meremeta bila maradhi yoyote. Lakini Firauni yote hayo hakuwaona kwamba yana maana kwake. Yeye badala ya kuogopa hakuogopa. Lile joka liliogopa alipoona joka kubwa, na imekuwaje ghafla bakora imegeuka kuwa nyoka? Lakini muumba nyoka hajamuogopa kwa sababu hajamjua nguvu zake na uweza wake. Na hilo ndo tatizo la Muislamu leo, anaogopa kiumbe kilichoumbwa na Allah, hamuogopi Allah mwenyewe. Kama itatokea simba kaonana naye porini, huenda hawezi tena, ananyong'onyea, haja ndogo inamtoka na hofu, kwa sababu kashaonana naye macho kwa macho. Lakini tuseme simba akaamua kumwacha huyo, akajiondokea zake, akatikisa mkia akaondoka, kwa sababu hivi punde kashakula nyati mzima. Basi utamuona huyo aliyeokoka na simba mitaani anarejea hasali, kwa sababu hapo mwanzo hana sala, hamjui muumba simba. Ndio alivyokuwa kufar zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anawaambia masahaba, la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah, nyinyi masahaba mnatisha zaidi kwenye nyoyo zao hawa, wanakuogopeni zaidi kuliko Allah. Ni kwa ule ujinga wao, wanakuogopeni nyinyi na panga zenu na ushujaa wenu, na kwamba mkivamia kwenye vita hamrejei nyuma, kwa sababu mnajua kwamba mukishinda mumeshinda, mukishindwa mmeshinda, mnapata ihda alhusnayain, kama walivyosema wenyewe walivyotakiwa waambie wanafiki. Waliwaambia Hal tarabbasuna bina illa ihda alhusnayain, nyie wanafiki, kiko mnachokingojea juu yetu tunapoenda mapambanoni na vitani zaidi ya moja kati ya mazuri mawili. Tukishinda tumepata ushindi na ngawira na thawabu juu, tukishindwa tumepata shahada, na hilo ndo limekuwa kubwa zaidi. Wameuliwa shuhada mbele ya Allah, wa hai wanaruzukiwa na neema zao akhira ni kubwa, na Allah ameiita shahada neema. Sirata alladhina an'amta alaihim, walioneemeshwa katika suratu Nisa ni hawa shuhada. Waman yuti llaha warasula faulaika maa alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihina wa hasuna ulaika rafiqa. Kwa hiyo walioneemeshwa ni safu ya annabiyin, kisha asiddiqin, kisha shuhada, kisha asalihina, waja wema wa kawaida. Kwa ufupi, ndugu zangu Waislamu, Waislamu walikuwa wanajua kwamba watapita ihda alhusnayain, walikuwa hawaogopi vita, wanasonga mbele tu. Kwa hiyo kufaru wanawaogopa, lakini huyo aliowaumba sahaba akawapa huo Uislamu, huyo ambaye hao sahaba wenyewe wanamuogopa, huyo wao hawamuogopi, ni Allah. Na kila asomjua Allah na sifa zake na nguvu zake na uweza wake, hofu yake juu ya Mola wake itakuwa ndogo. Na ndio maana hata Muislamu leo anaasi, anafanya atakavyo, mbali ya huyo asiyekuwa Muislamu. Muislamu mwenyewe hajamjua Allah. Kwa hiyo Firauni naye kaogopa bakora na nyoka, lakini hakumuogopa muumba nyoka. Huyo alioigeuza bakora kwa nyoka anatisha zaidi huyo. Sasa akaonyeshwa alama kubwa, fakadhaba wa asa, akakadhibisha na akaasi. Thumma adbara yasaa, kisha akapa mgongo akajiondokea zake, akaenda kukusanya wachawi, anadai kwamba alichokuja nacho Musa ni uchawi na sio miujiza. Fahashara fanada, akaenda akakusanya, kisha akanadi akasema ana rabbukumul a'la. Fanada faqal ana rabbukumul a'la, alinadi kwa sauti akasema mimi ndio Mola wenu wa juu kabisa. Ibn Abbas pamoja na mwanafunzi wake Mujahid wanasema neno hili Firauni alilisema baada ya kulisema lile neno lingine, ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Aliwahi kusema, na hiyo imetajwa kwenye Qur'an, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sijui kwamba nyinyi mnamwabudiwa mwingine asiyekuwa mimi, sitambui hilo jambo. Sasa alipoyasema maneno hayo ikapita miaka 40, jeuri ikaongezeka na kiburi, akaja akasema ana rabbukumul a'la, ndiye Mola wenu wa juu, bwana wenu mimi liye juu. Jeuri ikaongezeka na kiburi kikakua. Alipolisema na hili la pili, fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal, Allah akamchukua kwa kumwadhibu juu ya al-akhirah, neno la mwisho, wal ula, na la mwanzo. La mwisho ni hapa aliposema ana rabbukumul a'la, na la mwanzo ni lile alolisema miaka 40 nyuma, ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Kumbe alifanyiwa adhabu moja kali sana, inaitwa istidraj, kupuruziwa. Kupuruziwa nadhani tunajua eh? Kupuruziwa au kupururiwa wengine wanasema. Mfano wake mvuvi anakwenda baharini, anatupa mshipi, mshipi mnene ule wa kukamatia samaki mkubwa. Sasa ule mshipi unakuwa mrefu sana ule, kauzungusha zungusha tu kwenye kifaa fulani, au kama vile unavouzwa manake. Basi samaki mkubwa anaingia kama vile nduaru au jodari mkubwa. Akishakula kile chambo na ile ndoana ikamkaa, kinachotokea pale, hasira yake, akishaona ndoana imemkaa kwenye koo, anatimua mbio. Sasa mvuvi mahiri pale huwa havuti ule mshipi, maana anaweza akajikuta ushamzonga mikononi, ushamchana na ushamtia baharini, na siasha naye anavutwa chini ya maji, maana samaki ana nguvu mkubwa huyo. Anachokifanya yeye anauachia ule mshipi ule, kila akienda mbio unajizongoa ule mshipi unamfuata yule. Sasa akienda mbio na mshipi unajizongoa, mshipi mrefu sana, anakwenda mbio mwisho wa juhudi yake, huku anajimaliza nguvu kwa mabio yale samaki yule, alafu na ndoana ndo imemkaa kooni, inammaliza taratibu. Mbio zile akishaenda, hata akishamaliza kuchoka, na mshipi bado unamwambia kama una safari twende, kwa sababu mshipi upo bado mrefu. Ashachoka kweli kweli. Aliyechoka nyinyi mnamjua, hata binadamu akichoka kisawa sawa, mtoto mdogo anampiga kwa sababu hawezi hata kurusha mkono, anakuwa akachoka, kachoka kweli kweli, anakuwa kuliko alielewa chakari, hawezi kitu. Basi ndo samaki hapo anapovutwa taratibu na hana nguvu hata za kujizuia.
Kilichomdhuru yule ni ile kupururiwa, akaachwa. Sasa na Allah azza wa jalla humpa muda mja, na mwenyewe anasema sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, tutawapuruzia katika namna ambayo hawajijui. Sasa ulama wanasema la yujadu anka adhabin wa ashadduh min alistidraj, hakuna adhabu mbaya tuyopewa mja kama kupuruziwa. Maana akikamatwa kidogo hivi akapewa adhabu haraka ya maradhi au kufilisishwa, anaweza akarudi kwa Allah. Mara nyingi shida, tabu zinamrejesha mja kwa Allah, lakini anasa zikiongezeka, oh, anakwenda mbali zaidi. Huyo hajapendwa na Allah. Akipendwa huingia katika lile kundi la wale ambao Allah amesema kwamba wala nudhiqannahum min aladhabi aladna duna aladhabi alakbari la'allahum yarji'un, tutawaonjesha adhabu ndogo kabla ya adhabu kubwa ili warejee. Umeona adhabu hiyo? Wewe unafasiri adhabu, maradhi, kufilisika ni shida. Kumbe hebu jiangalie kabla hayo maradhi na kufilisika, ulipasi wewe katika huo mtihani wa afya na kipato? Si ulifanyia jeuri mzee wako? Si ulikata udugu? Si ulinyanyasa wafanyakazi? Si sala ulikuwa unasali muda utakao wewe? Ulipofeli Allah hakutaka uendelee tena kufeli, ndo akakushika kwa maradhi huku na huku akakufilisi. Tusifeli penye neema, tukapokonywa neema tukatiwa adhabu ya istidraj. Zile neema zitupe shukrani na kujishusha, tusije tukapuruziwa alafu tukakamatwa baadaye. Nasalullah salamata wal afia. Mwanadamu anaweza akafeli na kufeli kwake kukamharibia. Kupuruziwa, anapuruziwa mja na ni hatari. Na Allah alisema sanastadrijuhu min haythu la ya'lamu, tutawapuruzia katika namna yenyewe hawajui, hawajui maskini. Sasa mambo yanakwenda hayo. Firauni anakata muda, anaona bado jeuri ongezeka. Allah akamchukua kwa adhabu ya mwanzo juu ya kosa alilofanya la kwanza na la pili. Tafsiri ya pili, na ndio aliyoitia nguvu Ibn Kathir, fa akhadhahu Allah, Allah akamwadhibu nakala al-akhira, kwa adhabu ya akhira. Baada tu ya kumfisha akaanza kumpatia adhabu katika kituo cha mwanzo katika vituo vya akhira kaburini, na baada ya kufufuliwa kuna adhabu kali. Walula, na adhabu ya duniani pia ya kuzamishwa. Si alipewa adhabu ya dunia na akhira? Hivi sasa hivi adhabu ya akhira ishamwanza Firaun. Allah anasema annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiyan, moto anapelekewa makaburini asubuhi na jioni. Wa yauma taqumu saa, na siku ambayo kiyama kitasimama, adkhilu ala firauna ashadda aladhab, litatoka agizo waingizeni wafuasi wa Firauni na wenyewe Firauni katika adhabu. Wanasema walipoangamizwa watu wa Firaun, basi fakanat ajsaduhum lilgharaq wa arwahuhum lilharaq, ikawa miili yao lilgharaq kwa ajili ya kuzamishwa na roho zao lilharaq kwa ajili ya kuunguzwa. Zilikusanywa adhabu pale pale walizamishwa, alafu maisha barzakh ukaanza moto, wakaunguzwa na kuadhibiwa. Hawa ni watu wabaya, wenyewe waliasi na wakawa wanaita kwenye uasi. Firauni na lile jeshi lake walikuwa wanafanya dawa kuwaita watu katika uasi, na hawataki watu wasilimu waamini, na anayesilimu anamtia adhabuni, na maana ya kwamba ilikuwa ni dawa hiyo. Hawa walikuwa viongozi wa dawa ya batil. Waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar, tuliwafanya viongozi wa kuwaita watu motoni. Na mimi na wewe namuomba Allah kwa rehma zake na fadhila zake, wanaduuka ya rabbi wa nahnu saimun an taj'alana a'immata ad-da'wa. Allah tujalie sisi tuwe viongozi wa dawa, viongozi wa ilmu ya dini kwa ikhlas na kwa ajili yake. Hawa wanaenda kwenye adhabu sasa. Firauni alifanya jeuri, Allah akampa adhabu. Inna fi dhalika la ibratan liman yakhsha, hakika katika hayo kuna mazingatio tosha kwa anayeogopa. Anayeogopa anapata mazingatio makubwa. A antum ashaddu khalqan am as-samaa, hivi ni nyinyi ndiyo ambao kuumbwa kwenu ni tabu na umbile lenu gumu zaidi au mbingu? Banaha, basi Allah hizo mbingu amezijenga. Kama mnakubali kwamba mbingu ni zaidi katika uzito wa kuumbwa, mbona Allah amezijenga mbingu? Muna wasiwasi gani ya kufufuliwa nyinyi? Allah anasema la khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqi nnas, kuumbwa mbingu na ardhi ni jambo kubwa zaidi na ni zito kuliko kuumbwa watu. Hiyo ni aya Ghafir. Na katika Yasin anasema Awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadir ala an yakhluqa mithlahum bala bala wa huwa al-khallaqul alim. Hajawa yule aliyeumba mbingu na ardhi ni mweza wa kuumba mfano wao hawa, akawarejesha kama walivyokuwa duniani, basi mithili ya vile akawarejesha tena akhira. Bala, ni mweza jalla wa ala, wa huwa al-khallaqul alim, na yeye ndiye muumbaji sana na ni mjuzi wa kila kitu. Kaijenga mbingu tena kazijenga saba. Rafaa samkaha fasawaha, kanyanyua jalla jalaluhu ile mbingu kainyanyua juu kabisa, kanyanyua kaielekeza juu, iko mbali mno. Fasawaha, kaifanya katika hali ya usawa kabisa, si kwamba pale mbovu huku ina mipasuko pale ina nyufa, yote imewekwa sawa vizuri kabisa, imesawazishwa na kuwekwa sawa. Wa aghtasha lailaha wa akhraja duhaha, na Allahu jalla wa ala ndiye aliyeufanya usiku wake uwe na giza baada ya kuzama jua, na akadhihirisha mwangaza wake baada ya jua kuchomoza. Akhraja duhaha, mpaka mbinguni unaona ule mwangaza, na kama giza unaliona juu vile vile, kuanzia hapa tulipo kwenye ardhi na juu unaliona giza limeenea. Nani ambaye ameufunika usiku kwa giza na akautoa mwangaza asubuhi? Ni yeye jalla jalalu. Giza na mwangaza, yaani usiku na mchana, ni viumbe viwili vya ajabu kwa anayevizingatia. Wal ardha ba'da dhalika dahaha, na ardhi baada hapo akaitandaza. Wanasema ulama, dahyul ardhi ni kutolewa manufaa ya ardhi. Dahyul ardhi Yani maji, mimea, malisho ya wanyama, kupasuliwa ardhi ikatolewa mito, kujaliwa katika ardhi pakawa na milima, mchanga, njia, miinuko. Hivyo vyote ni mahitajio kwa wanadamu jamani. Kule kuumbwa ardhi namna tofauti tofauti, mwanadamu kuna faida anzipata hapo. Wal arda ba'da dhalika dahaha. Dahaha wanaifasiri kwanza basataha, ameitandaza. Tafsiri ya pili, audaa fiha manafi'aha, akaweka katika ardhi manufaa ya ardhi. Kwa manufaa tofauti likiwemo jambo la kutandazwa, nalo pia ni manufaa. Ardhi isingetandazwa ingekuwa tabu kweli kujenga majumba. Ukisafiri katika baadhi ya maeneo duniani, hususan katika maeneo ya majangwa ya Arabu, unakuta kuna sehemu milima imechongeka, ina ncha kali, sehemu kubwa ya ardhi iko hivyo. Sasa ingekuwa dunia nzima iko vile, watu wangejenga vipi? Wangelima vipi? Na maana ni milima ina ncha, tena ncha kali, hata kuupanda ule mlima tabu. Na hiyo milima iliyo hivyo ni milima ile ya majabali meusi isotesha chochote. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Allah ameyafanya haya makubwa makubwa ili watu wajue kwamba yeye ndiyo muumbaji, yeye ndiye mneemeshaji, yeye ndiyo mfadhili. Wal arda ba'da dhalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha, ametoa maji na mar'a. Nini maana almar'a? Malisho. Ndio baadhi wanaviona na aya hii inafasiri ile wal arda ba'da dhalika dahaha. Nini maana dahyul ardi? Kutoa mimea na malisho ya ardhi. Akhraja minha, ametoa kwenye ardhi hiyo maaha, yale maji. Si tunapata maji jamani kupitia chemchem, tunapata maji kupitia mito ambayo inatengenezwa na chemchemu hizo. Kuna haya maziwa Allah ameyaumba yana manufaa makubwa. Ukija kama katika ziwa la Tanganyika kubwa kwelikweli, na ukisafiria ziwa lile kutoka Kigoma ukaja Kalemie, au kutoka katika mkoa mmoja wa Kongo kwenda mkoa mwingine, unaweza ukakuta maajabu makubwa sana, kwamba unasafiri kwa ziwa mpaka unadhani kama bahari vile, kumbe ukayatia mkono kwenye maji ukajaribu kuyatia kinywani, unaona si maji ya chumvi. Haya Allah ameyafanya yeye kwa kudra yake na uweza wake. Anataka waonyeshe viumbe kwamba yeye anafanya alitakalo. Waljibala arsaha, na milima ameithibitisha kwenye ardhi, akaifanya iwe ni rawasi, ni vithibitisha ardhi. Hata nanga kwa Kiarabu inaitwa almirsatu kwa sababu inaithibitisha boti isiondoke pale. Nanga inaitwa nini? Almirsah. Sasa maana yake nini almirsatu? Maana yake kithibitisha kile ambacho kilicho pale kilichofungwa nacho nanga hiyo. Sasa na milima nayo arrawasi ni vitu vinaithibitisha ardhi isiyumbeyumbe. Waljibala arsaha, na milima akaifanya ikite iwe ni sababu ya ardhi ile kuwa thabita.
Kwa hiyo milima ameifanya iwe thabita, imethibiti, itulize ardhi. Mataan lakum wa lian'amikum, kakufanyieni haya iwe ni starehe kwenu na wanyama wenu, ni manufaa. Ndugu zangu Waislamu, matunda anakula mwanadamu direct Na nyasi kweli hali, lakini si anakula mnyama ambaye atanona na atatoa maziwa. Kwa hiyo mwisho wa mambo, mnyama akinona ataweza kumbeba mwanadamu, kubeba mizigo ya mwanadamu, na akichinjwa atampatia nyama nyingi, na kwa sababu ya nyasi hizo Allah anamjalia mwanadamu apate maziwa. Mena weye na walimwengu wote hawawezi kutengeneza mashine ambayo ukitia huku nyasi za kijani, upande wa pili yanatoka maziwa meupe safi. Lakini nyasi hizo anakula ng'ombe kijani, na tunazijua nyasi na majani anayokula ng'ombe jamani, inakuwaje tena yanageuka maziwa matamu tena rangi nyeupe? Huu weupe umetokezea wapi? Na yale majani ni rangi ya kijani, na hichi kimiminika kimetokea wapi? Wakati majani ni kitu jamad na maziwa ni kitu sail kimiminika, majani kitu kigumu. Na ladha imetokea wapi hii ya utamu wa maziwa? Uweza wa Allah subhanahu wa ta'ala, na anayatoa kimaajabu katika mwili wa ng'ombe. Kayafanya haya yote yawe manufaa kwenu na wanyama wenu vile vile mnaowafuga, wanaitwa an'am. An'am ni wanyama hoa ambao ni wa aina nne hao: ngamia, ng'ombe, kondoo na mbuzi. Hawa ndio an'amu, na hawa ni manufaa kwetu katika dunia yetu na akhera yetu. Kikawaida wanyama wengine hata kama wanaliwa, lakini hawafai kwa manufaa ya akhera, kama vile punda milia. Lakini wanyama hawa wanatumika katika ibada ya hija, kwa hiyo wanaleta manufaa ya akhera. Wanatumika katika ibada ya udhiya, Idul Adha, wanachinjwa, yanapatikana manufaa ya akhera. Wanatumika katika mlango wa zaka hawa, yanapatikana manufaa ya akhera. Na ndio maana sura kamili ikaja ikaitwa Suratul An'am, imepewa jina la hao wanyama hoa hao, thamaniyata azwaj min ad-dha'ni ithnaini wa min al-ma'zi ithnaini, pea nane zile, dume na jike katika aina hizi nne. Kwa hiyo dume na jike ni aina mbili hizo, si ndio? Mbili mara nne napata nane. Kwa hiyo ngamia dume ana manufaa yake na jike ana manufaa yake. Vile vile kondoo dume na jike na mbuzi na ng'ombe dume na jike. Hawa anaamu hawa sisi tunanufaika nao. Baada ya ujumbe huu Allah akasema fa idha jaat tammatul kubra, litakapokuja lile balaa kubwa lile. Atama ni jambo kubwa kweli kweli. Ibn Abbas anasema imeitwa tama li'annaha tatimu ala kulli amr, tatimu ala kulli amrin hail, ni jambo ambalo liko juu ya kila jambo linalotisha. Kila linalotisha ni dogo kuliko kitisho cha kiyama. Ndio maana Allah akaita tama. Hilo neno tama lishatosha kuonyesha hilo balaa ni kubwa. Alafu akasema na nini? Al-kubra. Tena janga lenyewe ni kubwa mno. Wakati atama ni jambo lilozidi mengine kwa mabalaa, halafu na al-kubra likaongezea uzito. Aya hii imefanana na Al-Qamar aya 46 aliposema wasaatu adha wa amar, na kiyama ni adha, kinatisha zaidi, wa amar, na ni kichungu kuliko vichungu vyote. Adha na amar ni ismu tafdhil, yani dawahi ziko nyingi zinazotisha, lakini hii adha, kiyama ni adha, kinatisha zaidi. Na vingi viko vichungu, lakini kiyama ni amar, kichungu zaidi. Kama ambavyo kiyama ni ahla, kitu kitamu zaidi kuliko vitamu vyote kwa mja mwema. Allah tujalie tuwe katika hao. Yauma yatadhakaru linsanu ma saa, litakapokuja janga kubwa hilo la kutisha kuliko vyote vinavyotisha, siku hiyo mwanadamu atakumbuka aliyoyafanya yote. Wa burrizatil jahim liman yara, na moto wa jahannam utadhihirishwa kwa kila anayetazama, anaona pale, kila anayeona ataona hapo. Fa amma man tagha, ama yule aliyevuka mipaka, wa athara alhayata dunya, na akayapa kipaumbele maisha ya dunia, fa inna aljahima hiya almawa, basi jahannam itakuwa ndio mafikio yake. Kwanza jahannam wataona wote pale walio pale, ndio wamefufuliwa wako wazima, wanaona. Kila anayetazama ataiona jahannam, aliyevuka mpaka na akaipa kipaumbele dunia, maisha ya dunia akayapa nafasi zaidi kuliko ya akhera. Yuko tayari akhira yake iharibike kwa ajili ya dunia yake. Si wako watu aina hiyo jamani? Wako tayari kwa ajili ya dunia yao waharibu akhira yao. Kuna mtu mwingine kwa sababu anampenda sana mkewe ambaye kishamwacha talaka tatu, basi yuko tayari aendekeze matamanio ya mwanamke huyu, waishi hivyo hivyo kwa ndoa ya kuilazimisha, na talaka tatu zishaisha, kamwacha akamrejea, kamwacha akamrejea, kamwacha, zishaisha. Lakini kwa sababu kila mmoja kati ya wawili hawa Anaendekeza matamanio, wakaishi hivyo hivyo, wakalazimisha, wakadanganya katika kupatiwa fatwa ili waidanganye jamii. Hawa watu wameapa kipaumbele maisha ya dunia, wakasahau ndoa tamu zaidi za akhira za janna. Mwingine kwa ajili ya mali yuko tayari atapeli aseme uongo, mwingine kwa ajili ya kumridhisha mtoto, mwingine kwa ajili ya hili au lile. Watu wameapa kipaumbele maisha ya dunia, akhira wakaitupilia mbali au wakaifanya kidogo. Duniani ana majumba mengi, ana mali nyingi, ana starehe nyingi, akhira hakuna alichokitanguliza ila kidogo sana. Mtu huyu maovu yake anapozidi mema yake, fa innal jahima hiya almawa, huyu jahannam ndio mafikio yake. Wa amma man khafa maqama rabbih, ama yule aliyeogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake, wanaha nafsa anil hawa, na akaikataza nafsi na matamanio, akaishi vile Mola anavyotaka, fa innal jannata hiya almawa, huyu starehe ya mashamba hayo na ufalme huo ndio mafikio yake. Allahumma nas'aluka an taj'alana min haula. Hii sura inatukumbusha kwamba sisi si waja wa kuishi na matamanio, bali ni waja wa kuishi na amri, ili akhera tukaishi kwa matamanio. Atakayeishi kwa amri duniani na kwa utumwa akafata amri akawacha katazo, akhera ataenda kuishi kwa matamanio. Yasalunaka ani saati ayyana mursaha, wanakuuliza kuhusiana na kiyama, lini kitatia nanga. Wanakuuliza kiyama nini mursaha, lini itakuwa kiyama hicho kitatokezea. Mursaha, neno mursa limetokana na kule tulikosoma waljibala arsaha, eh? Kwa hiyo wanakuuliza kiyama kitatokezea lini, lini hasa kitakuwa ndio tayari siku yake ya kutokezea. Fima anta min dhikraha, fima anta min dhikraha manake laisa laka ilmun biha hatta tadhkuraha lahum, huna elimu wewe ya kiyama mpaka ukaweza kuwatajia, kwa sababu wewe unaweza kuambia tu wajiandae vipi, lakini sio lini. Uko wapi wewe na kuweza kukitaja kiyama? Jambo hilo halijui hata Jibril rasulun malaki, ambaye yeye ndiyo sababu ya kukufikia wewe ujumbe. Wewe ya Rasulullah, ujumbe unapitia kwa yule Jibril rasulun malaki, ndio unafika kwako wewe ambaye ni rasulun bashari. Sasa hata Jibril hajui tena. Jibril alipokuja katika umbile la kibinadamu kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam masuala katika hadithi mashuhuri inayoitwa hadithu Jibril, akauliza masuala mbalimbali na Mtume akawa anajibu, na Mtume anajua kwamba huyu Jibril anauliza ili masahaba wajue dini yao. Lakini alipokuja uliza mata saa, lini kiyama, na kusudi kauliza ili masahaba wajue kwamba hakuna ambaye atajua jawabu ya hilo, Mtume alisema mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, hakuwa muulizwa kiyama kwamba anajua zaidi kuliko muulizaji. Kikawaida muulizwa si anajua zaidi kuliko muulizaji. Kikawaida mtu anaenda kumuuliza yule ambaye anatambua kwamba huyu kanzidi. Sasa Mtume anamwambia muulizwa si kwamba anajua zaidi kuliko muulizaji, bali hapo katika swala hilo anayeulizwa na anayeuliza wote wako sawa, wote wako sawa. Mengineyo katika ilmu ambayo Mtume kafunuliwa anaanza kuijua Jibril kwanza, ndio inafika kwa Mtume anapewa sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, jambo la kutojua kiyama hata malaika hawalijui. Ila rabbika muntahaha, ni kwa Mola wako tu maishio ya elimu ya kiyama, hakuna anayejua. Muntaha alqiyamati ilman, maishio ya kiyama katika upande wa elimu yapo kwa Allah tu, hakuna kiumbe yoyote anayejua kiyama lini. Wewe ya Rasulullah anakuuliza kiyama, wewe sio lako hilo, lako ni hili, innama anta mundhiru man yakhshaha, si vinginevyo lako wewe unalomiliki juu ya kiyama, kukionya, kuonya juu ya kiyama, kutisha juu ya kiyama, kuwaonya wale wote ambao watakiogopa kiyama. Hili lipo kwako, mengineyo hayapo. Fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha, ni kwa Mola wako tu maishio ya kiyama, hakuna anayejua kiyama. Innama anta mundhiru man yakhshaha, si vinginevyo wewe ni mwenye kuonya tu, kumwonya yule anayekiogopa. Na katika Al-A'raf 187 Allah akasema thaqulat fi samawati wal ardh, kiyama kimekuwa kizito kutambulika kwake mbinguni na ardhini. Mbinguni hakieleweki, ardhini hakieleweki kiyama lini. La ta'tikum illa baghta, hakitokujieni ila ghafla. Yasalunaka, wanakuuliza, kaannaka hafiyun anha kul innama ilmuha inda Allah. Kwa hiyo tunaona kwamba Al-A'raf imefanana na An-Nazi'at. Katika Al-A'raf yasalunaka kaannaka hafiyun anha kul innama ilmuha inda Allah, na katika An-Nazi'at yasalunaka ani saati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha innama anta mundhiru man yakhshaha kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha, kama kwamba wao hao siku watakapoiona kiyama Hawajaishi katika dunia ila jioni moja au asubuhi, jioni ya siku moja au duha yake. Ibn Abbas anasema ashia ni muda ulio baina dhuhuri mpaka kuzama jua, na duha ni muda ulio baina kuchomoza jua mpaka nusu ya mchana. Kwa hiyo watahisi wameishi nusu ya mwanzo ya mchana au nusu ya pili ya mchana. Ina maana hawajaishi hata siku moja kamili, bali siku ina usiku na mchana. Tuondoe usiku kwanza, tuondoe masaa 12 takriban, hayo tuyaondoe. Tuje kwenye haya masaa 12 yanayoitwa an-nahar. Kwa mfano mtu anayefunga nahar, mchana wa siamu unaanza kuanzia kuchomoza alfajiri na inaishia mpaka kuzama jua. Sasa tuchukue ile nusu ya mwanzo ile, au tuchukue labda mchana uliozoeleka mbele ya watu, mchana wa kidhibiti cha jua. Jua likishachomoza tayari umeanza mwangaza, likizama kimeanza kiza, si ndio? Tuanze safari ya jua ya kuchomoza mpaka kuzama. Limechomoza jua, baada muda, sio ndio unaingia wakati ule wa duha. Na baadhi wanaviona wanasema muda wa ishraq ukiingia ndio mwanzo wa duha pale, isipokuwa tu duha imeitwa al-ishraq kwa sababu ya ule muda wa mwanzo wa kwamba jua linaanza kuangaza vizuri. Baadaye ishraq inamalizika, inaendelea ikiitwa duha ya kawaida. Lakini ule muda wa nusu ya mwanzo ya mchana, baina ya kuchomoza jua mpaka nusu ya mchana, ndio duha. Duha ya kilugha eh? Lakini salatu duha inaanza baada ya kuchomoza jua, halafu likapanda kiwango cha mkuki mpaka muda wake na masharti yake yakamilia ya ule muda, ndio salatu duha inaweza ikaja ikaanza kusaliwa. Ndugu Waislamu, hawa watu watahisi baada ya kiyama kukiona kwamba muda wa dunia kumbe kwa mfupi sana. Qatada anasema waktu dunya fi a'yunil qaum hina ayanu al-akhirah, huo ndio wakati walioishi duniani katika macho ya hawa ambao sasa washaiona akhira. Ukiiona akhira unajua ufinyu wa dunia. Kama mtu kaumbwa kwa mfano akaona maji tone moja, halafu ghafla moja akaja akaona maji ya ujazo wa viganja viwili, ataona haya maji mengi sana, kwa sababu mwanzo aliona tone. Je, akaja akaona ndoo. Sasa njoo mpeleke katika bahari, ataona nini? Watu walioishi katika tone la maisha ya dunia watakapoona bahari sasa ya maisha ya akhera, hapo ataona si kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mad-dunya fil akhirah illa kama yaj'alu ahadukum usbu'ahu hadhihi fil yam falyanzur bima tarji'. Haikuwa dunia yote ukilinganisha na akhira ila kama mmoja wenu kutia kidole chake baharini kisha akitoa akiangalia kitarejea na nini. Starehe zote za dunia zikusanye, za wanawake, nyumba, magari, vyakula, hali za hewa, vivazi, na wanawake nao na starehe zao za hawa wanaume na mengineyo katika starehe. Ali mradi hizi starehe anazozipata mwanadamu duniani mbele ya starehe za akhira ni kama tone tu mbele ya bahari ya dunia nzima, bahari ya chumvi na ya maji baridi, ya mito na maziwa, kusanya zote, ile ndo mfano wa akhira. Na adhabu zote na mashaka ya dunia mbele ya mashaka ya jahannam, mbele ya mashaka ya akhira ni kama tone mbele ya bahari. Kwa hakika maisha ni maisha ya akhira, na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaona chochote kilichomvutia ila alisema labbaik, nimekuitikia Mola wangu, Allahumma la aisha ila aishu al-akhirah, ewe Mola wangu hakuna maisha ila maisha ya akhira. Usibabaishwe na mwanamke mzuri uliomuona mtaani na maumbile yake mazuri. Usibabaishwe na nyumba nzuri uliyoiona fulani anayo. Usibabaishwe na gari zuri alilonalo fulani. Ukiona hivyo vizuri vya dunia, sema labbaik Allahumma la aisha ila aishu al-akhirah, nimekuitikia wewe Mola wangu katika kila ulitakalo. Mola wangu hakuna maisha ila maisha ya akhira. Kule ndo kuna wanawake, kule ndo kuna wanaume, kule ndo kuna vyakula, kule ndo kuna starehe katika maisha ya janna. Jahannam hakuna kitu. Jahannam hakuna kitu. Allah alipokieleza kiyama na maajabu yake katika suratu Takwiri, idha shamsu kuwirat, alikuja eleza kwamba katika mambo makubwa ya akhira mojawapo ni hilo, wa idha nufusu zuwijat, na wakati nafsi zitakapoozeshwa, yatakapotokea hayo, nafsi itakumbuka siku hiyo mambo yote ambayo imetenda, hata yale ambayo nafsi imesahau itakumbuka. Alimat nafsun ma ahdarat. Tukio la kuozeshwa watu limeambatanishwa na tukio la kukunjwa jua, kupukutika nyota, Kung'olewa milima ikaendeshwa angani, kuachwa ngamia wenye mimba za miezi 10 na kuendelea bila ya kuwa wanashughulikiwa, wanyama mwitu watakapokusanywa, bahari zitakapounguzwa moto, binti aliyezikwa akiwa yuhai atakapoulizwa kwa nini ameuliwa, kurasa zitakapotawanywa, mbingu itakapotanduliwa, jahannam itakapokolezwa ukali wake, moto yani jahannam imekolezwa na pepo itakurubishwa. Sambamba na matukio hayo, Allah akasema wa idha nufusu zuwi. Ina maana kuozeshwa watu wanawake warembo ni jambo kubwa la akhira. Hilo ni maajabu makubwa hayo, kama ilivyokuwa maajabu ya nyota kuwa zinadondoka, jua lishakunjwa, lishapoteza mwangaza, giza totoro, wanyama wamewekwa hapo, mbwa mwitu, simba, na huku digidigi, biswala, wala hakuna anayemrukia mwingine. Matukio makubwa kama hayo. Sambamba na matukio hayo ikasemwa wa idha nufusu zuwijat, kwa tafsiri mojawapo kati ya tafsiri za wanavyoni juu ya aya hiyo, na nafsi za waja wema zitakapoozeshwa alhurul ain, na za waovu zikaambatanishwa na shayatini ndani ya jahannam. Haya matukio makubwa. Na kumbe kuozeshwa watu wa janna bwana ni ndoa ya ajabu. Kwanza ndoa hiyo haififii wala uzuri wa mwanamke haubadiliki kwa mwanamme, kwa sababu duniani mwanamme anamuoa mwanamke kwa mapenzi makubwa, tena wanapendana hao, wako tayari kuwaasi wazee. Baada ya muda mfupi washachokana. Huyu mwanamme anataka mwanamke mwingine na mwanamke anataka bwana mwingine. Pale mwanzo aliona hakuna mwanamke kama huyu, wengine wanatiana mpaka visu. Nasallallahu salamata wal afia. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke kavuta umri au kapata accident, uso wote sasa uzuri kashaupoteza. Ndugu zangu Waislamu, mwanamke wa janna kila siku uzuri unaongezeka, na mwanamme wa janna kila siku uzuri unaongezeka, na nguvu za janna ni mwanamme atapewa za watu 100, na kila siku afya inaongezeka na mapenzi yanaongezeka. Hawa watu wanaishi milele katika ndoa zao za furaha, hawachokani, bali mlango wa matamanio unaongezwa tu, kama ambavyo jahannam mlango wa adhabu zinaongezwa tu, kwa sababu Allah katika janna amesema waladaina mazidi, kwetu sisi kuna ziada ya starehe, na katika jahannam akasema fadhuku falan nazidakum illa adhaba, onjeni hatutokuzidisheni ila adhab. Kwa ziada zinaongezeka tu katika maisha ya akhira, si upande wa jahannam wala upande wa janna. Hayo ndio maisha yanataka maamuzi, na sasa ndio umefika wakati wa maamuzi, wa kuleta toba, wa kudumu kwenye vikao vya dawa, wa kurejea mbele ya Allah mpaka tunaingia kaburini. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.